Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ama bado, kwa jina naitwa Rashidi Pilingu. Napenda leo tujifunze namna gani kwa kutumia simu yako ya mkononi unaweza ukajua nchi zote duniani ambazo zinafanana saa na sehemu hiyo ambayo wewe upo sasa hivi unanisikiliza. Hili ni jambo ambalo watu wengi hutafuta kwenye intaneti kwa kutia gharama ya MB na nini, lakini unaweza ukalifanya kwa simu yako. Pia unaweza ukajua sehemu yoyote unayohitaji kujua kwamba saizi ni saa ngapi. Pengine kuna jambo linafanyika sehemu hiyo, unataka ujue hiyo saa hiyo kwa kwetu ni saa ngapi, unataka kujua kwao itakuwa saa ngapi, unataka kujua hilo. Pengine unataka kumpigia simu ndugu yako yuko Ulaya, kwa kuogopa usije kumpigia huko kwetu ni mchana, kumbe kule ni usiku. Naam, twende pamoja. Utakachokifanya wewe cha kwanza kabisa, utaenda moja kwa moja katika saa yako. Fungua simu yako upande wa saa, unaingia katika menu, alafu fungua kwenye saa. Ukishafungua kwenye saa, hapa katika simu hizi za Android mara nyingi ukifungua hapa utakuta saa, lakini chini utakuta kitufe cha dunia. Kwa aina ya simu inategemea, lakini mara nyingi kitufe cha dunia kwa baadhi ya simu hizi za Android. Utafungua katika hicho kitufe. Ukishafungua hicho kitufe utaona saa zote hapa, saa zote utaziona hapa. Kwa hiyo utaweza kuandika tu jina la mji unaoutaka hapo. Utaandika labda unataka kujua Muscat. Utaandika tu hapa Muscat. Utajua sasa hivi kumbe hapa ndipo mimi saa 2:34, lakini Muscat ni saa 4:34. Unaona New York. Unaona New York. Unajua saa New York sasa hivi ni saa 8:33, wakati hapa ndipo mimi ni saa 2:34. Hiyo ni njia ya kwanza. Lakini njia ya pili labda unapenda kujua kwamba je, ni nchi gani au nchi ngapi masaa yake yanafanana na hapa ndipo mimi. Utakachokifanya wewe utaingia hapa katika majina haya. Kwanza uhakikisha hapa juu katika nukta tatu utaingia, utahakikisha una sort by time, unagusa neno sort by time. Kwa sasa hapa mimi hapa kwangu ni saa 2:35 sasa hivi. Kwa sasa ninaitafuta saa 2:35. Nateremsha huku naangalia hizo saa chini. Saa 2:35 hii hapa nimeipata saa 2:33. Saa 2:33 hii hapa. Kwa hiyo tunaona kwamba Amsterdam saa 2:33, na tofauti ya dakika 30 mpaka 50 haidhuru, ni muda mmoja huo. Hapo tunapata Amsterdam ni sawa na mimi nilipo hapa, Barcelona, Berlin, Blantyre Malawi, miji ambayo niko karibu nayo, Cairo Misri, ni sawa sawa, Cape Town South Africa, Copenhagen ni Ulaya hiyo, Frankfurt, Gaborone Botswana, Geneva Swiss, haya Hamburg, Harare Zimbabwe, Johannesburg, Kigali, ona Lilongwe. Kwa hiyo utaona miji yote hii, ina maana muda wetu ni mmoja. Paris Ufaransa, Pretoria, Rome, bila kujali nchi hiyo iko mbali kiasi gani au ipo karibu kiasi gani, lakini utaona saa zake kwamba mnafanana. Tripoli Libya, Vienna, Vatican, wote muda tunafanana na hapa nilipo mimi sasa hivi. Basi nakushukuru kwa kufuatilia darasa hii ya kuweza kujifunza kujua time za maeneo mbalimbali. Usikose kuwatumia na watu wengine ili waweze kunufaika hili, kwa sababu ni shida ambayo inawasumbua watu wengi sana. Na usikose pia kusubscribe katika channel yetu Rashid Pilingu Channel. Basi nakutakia siku njema, wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.